Sowah anaweza kamuonea tu Simba pale kwenye management, inawezekana kuna mashabiki wa Yanga kindakindaki. Yanga pale kuna mashabiki wa Yanga kindakindaki, wa Simba. Kuna kadi mpaka tuliona ya tajiri kule upande wa pili wa Yanga kwamba ni mwanachama Lakini sio kibiashara, anafanya biashara, ndio maisha yanavyokuwa.
wa upande mwingine.
Kuna baadhi
Biashara yako huwezi ukaacha iende vibaya.
Ni professionalism tu nazingatia, maisha yanaendelea. Kuna kijana mmoja yupo pale Yanga kwenye idara fulani yupo na anasojua kwamba ni mnyama. Hata viongozi wanajua kwamba yule ni mnyama. Sawa, lakini mwisho wa siku ile ni kazi. Kama anafanya kazi vizuri, ana deliver vizuri, matokeo yanaonekana. Masuala ya ushabiki hayo wachana nayo. We cha msingi anachokifanya kinafaa. Basi, kwa hiyo Simba, Yanga, viongozi wapo wa Simba ambao ni Yanga, viongozi wa Yanga wapo ambao ni Simba. Kwa hata kwa wachezaji hao wanavyoona, anayecheza Yanga sio kwamba ndo anaipenda Yanga. Yupo kikazi, huenda anaipenda Simba, huenda anaipenda Azam. Anayecheza Simba huenda anaipenda Azam, huenda anaipenda Simba, yupo kikazi. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo ndo maisha jinsi ambavyo yanakuwa yanaenda kwa upande wangu.
Kwa unavyoona, unaiona Simba ikikubali kuterminate mkataba na Jonathan Sowah kwa sababu mpaka sasa mshambuliaji ambaye ni tegemeo aliyebaki ni Sele Gomez peke yake. Hamna mwingine. Baraka Mwangosi bado sio tegemezi. Umeona hata jana kocha anamtoa Sele Gomez aenda kumuingiza mchezaji mwingine Mbegu ambaye ni under 20.
Yeah, hata mimi nilisema niliwashauri kupitia TV fulani nilifanya nao interview. Nilimwambia Simba wanapata hasara kubwa kuliko faida kwa Sowah. Sawa? Yule analipwa in terms of dollar, kwa dola. Analipwa zaidi ya milioni 10 na 20 kama sikosei, 10 na ngapi huko.
Wamemsimamisha lakini mshahara unaingia.
Anapata stahiki zake zote. Sawa? Maana ni hasara. Mchezaji ni foreign player unamsajili afa acheze, maana yake nini? Si hasara ile.
Vibali umemlipia hapa nchini.
Kibali tu ni zaidi ya dola 2,000 ambazo ni kama milioni 4 hivi kuelekea 5 za Kitanzania kila mwaka. Wachezaji wangapi wale unawalipia? Wachezaji 12 kwa 4 maana yake ni milioni 36 kila mwaka unatoa kwa ajili ya kulipia nini?
Kibali.
Work permit wachezaji wako, maana yake ni hasara kubwa. Kwa hiyo naamini wanaenda kuachana kabisa moja kwa moja, kuterminate contract. Kwa Selemani Mwalimu ni time yake, na huwa naongea naye sana ndugu yangu yule. Hata maandiko mengi sana wanaandika juu yake kwamba ni time yake ya kushowcase kwamba yeye ni mshambuliaji wa namna gani na ni Mtanzania ambaye amecheza World Cup pekee. Tanzania pekee. Wanafananisha Samatta amecheza kombe la dunia na Mazembe na